Ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda Santiago, ukiangalia vitu vinavyoenda hivi, vita vya sasa hivi pia ukiviangalia vizuri, hali ni mbaya sana.
Sawa. Sawa.
Kama huko Kherson huko sasa hivi ndio kuna mapambano na Kherson ile Urusi hataki kuiachia. Ndio maana mimi nakwambia hivi, yani Zelensky ana chaguo moja tu.
Ndio. Sawa.
Zelensky amepewa kazi moja tu na mabosi wake.
Ndio.
Kazi ambayo amepewa Zelensky ni moja, kuhakikisha kwamba Kherson anachukua. Sasa ukichukua Kherson, Crimea inakuwa iko hatarini.
Sawa. Sawa.
Ukichukua Kherson, meli vita za Urusi zote ziko hatarini.
Sawa.
Ukichukua Kherson, Zaporizhzhia iko hatarini.
Sawa.
Akichukua Kherson, majimbo yote yale Zaporizhzhia ziko, yani maana yake ni kwamba Donbass inakuwa iko hatarini.
Sawa.
Na Urusi akiachia Kherson, basi hapo atakuwa naye, basi Urusi sio kumwamini tena, atakuwa labda naye kuna sehemu ameshindwa.
Atakuwa ameshindwa hapo.
Kuna sehemu atakuwa ameshindwa. Yaani ukiona Ukraine imefanikiwa kuchukua Kherson, ameanza Urusi kutoa vikosi vyake.
Mm. Mm.
Ameanza kutoa vikosi vyake, basi kuna shida mahali fulani.
Mm. Sawa.
Aidha kule juu kwenye uongozi au hapa katikati hapa. Hapa maana yake ni kwamba akichukua Kherson Zelensky, maana ni kwamba ana uwezo wa kuchukua Crimea.
Mm. Sawa.
Yaani kawaida sana. Yaani akichukua Kherson Zelensky ana uwezo wa kuchukua Crimea.
Sawa.
Kwa mimi ninavyokuambia ni kwamba tuna mwezi mmoja, yaani jimbo la Kherson ndio litaamua nani mshindi.
Ndio. Nani mshindi?
Jimbo la Kherson ndio litaamua, yaani ndio litaamua nani mshindi, yeye ameshinda. Yaani Zelensky akichukua Kherson basi. Au usitegemee tena hapo kwamba eti Putin atayalinda na yale mengine.
Lakini
Akichukua Kherson anachukua na mengine tu.
yanachukuliwa na mengine haya.
Anachukua na mengine ndio, maana sasa kama amechukua Kharkiv, leo achukua Kherson. Kherson ni sehemu muhimu. Ndio bandari kule.
Sawa.
Ndio kuna kila kitu.
Sawa.
Sasa
Sawa. Mm.
huyu bwana Zelensky anapambana sana sasa hivi.
Sawa.
Sana.
Sana.
Yaani kuna vita vigumu sana hapo Kherson, vita vigumu mno Santiago.
Mm.
Huku kwenye media huwezi kuambiwa, lakini vita ambavyo vinapigwa hapo Kherson ni vita vitakatifu.
Ndio.
Ni vita ambavyo hatujawahi kuvisikia. Yaani wewe huku BBC hawezi kukwambia.
Sawa.
Lakini hali inavyoendelea pale Kherson ni ngumu. Na inagharimu maisha, inagharimu pesa.
Na Mrusi hawezi kuachia pale.
Hata anaachiaje kwa mtu mwenye akili timamu, anaachiaje?
Sawa.
Inaingiaje akilini kwamba Urusi aachie Kherson? Inaingiaje akilini?
Haiwezi.
Atakuwa ameenda kufanya nini kule? Atakuwa alivamia Ukraine ya nini?
Mm. Sawa.
Atakuwa alichukua Crimea ya nini?
Sawa.
Kwa sababu kushindwa kwa Urusi kwa hivi vita ni hatari kwa Putin.
Ndio.
Ataondolewa madarakani.
Sawa.
Hawatamvumilia hata wale wenzake wa karibu watamuondoa tu, unaweza mzee mchanganyikiwa ni.
Sawa.
Kwa hiyo muhimu jimbo ambalo tayari limeshajiungwa, ishapiga kura kujiunga, liko ni sehemu ya Urusi.
Mm.
Unaliachiaje jimbo hilo?
Ndio.
Kwa hiyo strategically ukiangalia ni kwamba common
Mm.
sense kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kufikiria kwamba Urusi anaweza akaachia jimbo la Kherson.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa mtu mwenye akili timamu, kwa jinga sawa, lakini kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kusema kwamba Urusi anaachia nini?
Sawa. Sawa. Mm.
Anaachia Kherson. Sababu Kherson ni sehemu maalum, ni strategically Kherson ni jimbo ambalo Urusi anatakiwa, yani ni bora wape watu pale, bora wape watu pale, lakini sio kuachia jimbo la Kherson.
Ndio. Sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hivi ninavyoongea mimi nimesema, narudia tena.
Mm.
Nasema kwamba kwa Santiago na wengine wote ambao wanatufuatilia huko ni kwamba
Mm.
sehemu jimbo la Kherson ndio litaamua
Nani mshindi?
hatima ya vita ya Ukraine na Urusi viko Kherson.
Sawa.
Basi
Nani mwezi huu?
ni mwezi huu, yani mwezi huu tunatoa, yani mwezi huu, yani kila siku hesabu, yani kila siku, kila hatua dua, kila siku hesabu. Ukiona bado kila siku wiki inakatika bado hujasikia jimbo la Kherson halijaanguka katika mikono ya Zelensky bado, basi ujue hapo inakuwa kwa Zelensky.
Mm.
Zelensky kapata kazi moja tu, kapewa kazi ya kukomboa Kherson peke yake.
Eh, ndio maana umesikia wanawaiwai kama mlivyosema, wanawaiwai eti wanataka wakae meza moja wazungumze, halafu huku wako vitani Kherson kule.
Sasa unazungumzaje?
Mm.
Unazungumza kwani vita vimesimama?
Hapana.
Alafu lugha ya mazungumzo hii yetu tuzungumze pia ni kuadaa tu watu, kuadaa tu Yaani ni kuwadadaa tu watu kwamba watu wasijue nini kinachoendelea. Wakati mwingine ni tricky tu, tuzungumze, ni tricky tu ili kuwadaa ulimwengu, watu wajue hakuna noma, wakumbe deep down on the ground kuna vita vinaendelea, kuna vita vya kufa mtu, watu wanachabangana, ni mchabango, ni mchabango, yaani sio
Kuandaa ulimwengu Na kugombana,
kipigo, ni kuchabangana, watu wanachinjana huku chini.
sawa,
Sasa ukiangalia ni wazi kwamba je, wewe unaona kwamba hakuna dalili ya mazungumzo pale hata moja,
hayapo, kwa sababu mimi kama ulivyosema nilikaa nikawasikia kama mlivyosema kwamba mtu anayeweza kuongea na Putin ni Erdogan, lakini Xi Jinping hawezi kuongea na Putin kuhusu swala la mgogoro wa Ukraine
hakuna dalili. Ndio.
kwa sababu na yeye si anataka kuchukua Taiwan. Aha, sasa huyu Erdogan kama ulivyosema kwamba mimi na wewe na Isaya mnapigiana simu, ni kama Xi, ni kama nani Erdogan na Putin.
Ndio.
Alafu mimi taarifa kama ulivyosema, mimi kuanzia juzi na jana ndio nimeingia ingia pale kufuatilia Kherson,
Ndio. Ndio.
ndo Warusi wameanza mapambano. Walikuwa wajapambana wao, walikuwa wanahamisha raia kabisa wawe na udhibiti, wamewaweka sawa.
Ndio. Ndio.
Alafu kila raia aliyehamishwa kwenda Urusi na aliyekimbilia kule, una habari analipwa,
Walipo hela.
analipwa hela
Ndio.
ambayo ni pesa ya Kitanzania kila mwisho wa mwezi ni pesa ambayo haipungui milioni 2.
Ndio.
Yaani anapata na kila kitu.
Ndio.
Atakayetaka kuishi pale atachukua taratibu za Urusi, anaweza akapatiwa kiwanja akajenga, kama ana pesa anaweza kununua, anaweza akapatiwa sehemu ya kuishi, au anaweza akarudishwa kule Mariupol, lakini akitambulika kuwa ni Mrusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndizo taarifa nilizokuwa nazo, lakini sijaziaminisha.
Unasikia Santiago? Unapohamisha raia kwenda sehemu nyingine lazima walipe.
Sawa
Na sio tu kuwalipa, lazima pia uwape msaada wa kibinadamu,
sawa sawa,
msaada wa kiutu.
ndio,
Kwa maana kwamba malazi, makazi,
sawa sawa.
mambo ya afya na chakula na vitu vingine vyote. Sasa pale Kherson pale. Tega sikio usiku na mchana pale Kherson pale.
Pale mpaka ujitahidi sana.
Tega sikio Santiago usiku na mchana pale Kherson pale. Maana pale ndo vita, pale ndo hatima ya vita, hatima ya vita iko pale Kherson.
Hapazungumziwi na manyangao, yaani hivi vyombo vyao,
Pale ndipo Marekani anapataka pale. Pale ndipo
na ndio maana amewaiwahi kuidhinisha huu msaada.
Zelensky anapataka pale.
Ni sawa.
Na pale ni sehemu muhimu kwa Urusi. Akipigwa pale Urusi basi yaani mambo ya vita tena kumzungumzia si Urusi na nini. Inabidi tumzungumzie kwa njia nyingine.
Ndio,
Tumtafasiri kwa njia, sababu pale yani yeye mwenyewe nguvu yote anatakiwa apeleke pale. Ndio maana akaanza kupiga, anapiga Kiev, anapiga Lviv huko, anapiga wapi, anaharibu miundombinu kwanza huko, anaidhoofisha.
sawa.
Lakini vita kamili viko pale, yani pale hataki kushindwa. Piga ua garagaza. Urusi anatakiwa hakikisha kwamba Kherson haiendi popote, Kherson haichukuliwi na mtu yoyote nje ya hapo. Akishindwa hapo, Crimea iko hatarini, Donbass yuko hatarini, yeye mwenyewe Putin atakuwa yuko hatarini.
Ndio,
Sio, unaelewa bwana mtaalamu Santiago?
nimekuelewa vizuri. Sasa tuchukulie akili za sisi wenyewe baina yangu mimi na wewe. Wewe kwenye mtizamo wako, wewe unaona kwamba anaweza akashindwa pale?
Nani ya Kherson? Pale Kherson kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Na pale Kherson kuna vikosi vingi sana vya magharibi, mamluki.
Mamluki wapo wengi mno, lakini wanauawa sana.
Wamejaa kutoka Taiwan huko, kutoka Georgia.
Wametolewa Taiwan. Uingereza imepewa onyo hiyo Umeshajua?
Wametoka Taiwan, wametoka Georgia, wametoka Uingereza, wametoka Australia, wametoka Canada, wametoka Lithuania, wamejaa pale wengi sana. Mamluki.
Sawa. Ni sawa.
Wote pale sasa kuna vikosi vya dunia viko pale Kherson. Vikosi vya dunia viko pale wapi?
Ndio.
Viko Kherson.
Ndio.
Santiago. Kwa pale vita kamili vinapigwa pale Kherson. Pale kuna vita vigumu mno ambako yani pale kuna vita vigumu mno. Mimi na vita vitakatifu.
Mm.
Kwa hiyo
Ndio.
kwa hata kwa Urusi pia naye ana nyakati ngumu sana pale.
Sawa.
Ndio maana sasa hivi usikii chochote, lakini ni kwamba adui pia pale ana nguvu sana, mitambo yote imetoka pale Kherson pale, yote mitambo yote pale.
Sawa.
Sasa hataki kuachia Putin pale, hataki kuachia pale, atakuwa apigane kufa kupona.
Lakini mwisho wa mwisho unajua kitakachotembea pale.
Mwisho siku kinachotembea iko hivi.
Yata
Asilimia kubwa ya jimbo la Kherson
Sawa.
liko upande wa Urusi.
Sawa.
Maana pale Kherson, ukichukua Kherson
Ndio.
unachukua na Zaporizhzhia.
Ndio.
Kherson na Zaporizhzhia yamepakana.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Na Zelensky anataka Zaporizhzhia.
Sawa.
Anataka Kherson.
Ndio.
Sasa Urusi atakuwa ni mpumbavu kiasi gani? Atakuwa ni mjinga kiasi gani? Atakuwa ni dhaifu kiasi gani?
Kuachia maeneo ambayo alisha yaunga Urusi.
Atakuwa amerogwa kiasi gani? Kwa chama jimbo ambao alishasema kwamba ni sehemu ya Urusi na ameshajiunga na Urusi.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo tutegemei pale kuona kwamba eti Urusi akiachia tu imekula kwa, nasema hivi akiachia sio tu hatari kwa Donbas.
Mimi nawezi kuachia.
Ni hatari pia kwa dunia, ni hatari pia kwa Donbas yenyewe, ni hatari hata kwa Vladimir Putin mwenyewe ambaye yuko madarakani, atakuwa ameshindwa vita. Hataki kushindwa vita, hataki kushindwa vita Putin, haitakiwi hata kidogo, ni hatari kwake pia kisiasa nchini Urusi.
Sawa. Sawa.
Na pia atakuwa ameangusha China, amemwangusha Mirani, amemwangusha yaani hataki kushinda kushindwa.
Na Mkorea. Sawa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo bado pale ni mpekeche mpekeche. Bado ni mpekeche mpekeche.
Lakini kilichosaidia na kitakachosaidia, vile vikosi vimeenda pale, vipo vingi na masilaha wanayo mengi, lakini Mrusi bado ana nguvu. Bado ana nguvu, anawapiga sana, anawaua sana.
Ndio. Ndio.
Hivi wale mamluki waliowachukua Taiwan sijui wapi na wapi, sio wanajeshi. Inaonekana wanajeshi waliotangulizwa mwanzoni wale wa Kimarekani na Uingereza na Ufaransa na wapi na wapi, walipotekwa mwanzoni na wengine sasa inaonekana walivyobadilishana wafungwa kwa wafungwa na wengine waliporudi kwao, inaonekana hawatakiwi kuachia wanajeshi kamili, wanachukua mamluki tu wa kawaida kawaida.
Hata si. Ndio, ni watu wa kawaida tu. Bwana
Yani wale wa kujitolea.
Santiago, mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Utaendelea kunipa taarifa, mimi nitaendelea kukupa taarifa
Sawa.
kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko kwa wenzetu huko.
Yaani hapa mimi nimeshatafuta, mimi napopata.